Niko best, siwezi complain.
Yeah. Right.
Yeah.
So watu wangependa kujua today why you here today, tuelezee kwa nini umekuja hapa Nairobi.
Also tumekam
Yeah.
personally sijakam kama hata Young Blood.
Yeah.
Nimekuja kama Rap and Drive, tumekuja Rap and Drive crew juu tumepartner na Obinna. Plus pia tumekuja kulearn something. Unajua ni mistakes za Obinna.
All right.
So sisi kama vijana wadogo pale Rap and Drive tumeamua tukuje tusikize makosa za Obinna, at least to learn kitu.
Wenye wajui what's all about Rap and Drive.
Rap and Drive is a company yenye tunaweka gari mawraps, tunaweka tints, tunafanya facelift, tunafanya ceramic coating, PPF, yani mambo ya magari una get.
Yeah. Yes.
And so tukaamua tupartner na Obinna.
Okay.
Yeah.
Okay. For the longest time, how have you known Obinna? Ulijuana wewe wapi na Obinna?
Mi Obinna namjua tu social media, nilimjua tu kumoa, tuseme tumejuana kijuzi juzi sasa on a personal level, venye nilienda kuongea about my story. So since tuseme ni kama 2 weeks ago, actually it's a week, tuseme kama 2 weeks ago ndo saa tumekuwa close na Obinna, saa tunaongea, saa tukaanza kufanya biashara 1 2.
Right? Kumekuwa na venye ulifanya interview, eh? And then kumekuwa na reaction sana around the country.
Yeah.
Ulichukuliaje hiyo mambo?
Yeah.
Ilikuaffect aje?
Positively, actually sikuwa na expect wasee wangekuwa positive hiyo design, so I appreciate everyone juu kila msee tu ako positive, wasee wanasema wana learn something from me at this age, wako zile za umetu inspire, so I feel blessed, I feel tu poa.
Yeah. Lakini ukiangalia ulinyamazia sana for the longest time. Nini ilikufanya ukasema acha tu kanyagie chini for this whole long time?
Being a man, ukijitrain kukuwa mwanaume lazima tu ujifunze ku withstand pain ama ku deal na issues zako, juu issues zako kama mwanaume si za mtu mwingine, una get.
Yeah.
So tuseme tu I was just training myself to be a man.
Right?
Yeah.
Before
Yeah, so maybe Young Blood, for the past hizo wiki kadhaa since tupatie story yako pale mtandaoni, like you've been trending so much and your family has also been trending.
Yeah.
Like, how do you feel about that?
I feel good. I think this was God's time. Unajua something funny watu wajui, familia yangu wote waliongeanga. Hizo videos wanaona za my mom, my brothers, ama my dad, ama like huyo bibi ya my dad mwenye alileta, my sisters, au wote waliongeanga, but mi ni ile nililelo, sikutaka watu wajue Young Blood ametoka from Kamotho hiyo design, so watu hawako wanajua, unaona. So niliwait tu God's time nikaongea, so I feel this was God's time juu hata zile deals na kama ama venye life inaenda ikichange, sometimes it's good to wait for God's time.
Yeah, true.
Yeah.
Na tuseme after hapo, like what is the bond between wewe na the other family, your dad, like bond ni gani?
Young Blood,
Never spoken to them since 2018.
Hmm?
Yeah.
Okay.
So Young Blood, a question.
Yes.
Most of us tunakujua TikTok na you are known like sana when you were interviewed by Oga Obinna. I have two questions. First question, why did you decide to open up and mostly open up live on social media so that everybody can hear your story? And we understand that some of the men do not open up very easily. It's very difficult for them to do so. And also, so far, how many people have come to you telling you whatever you did there, you inspired me so much, and I think I'll do the same?
Yeah. So venye tu umesema kitu ilifanya ni open up ni mi nili wait for God's time, unaona? And nilikuwa najua niki open up na I'm still going through a lot ama bado hakujatokea nuru gizani, haitakuwa na inspiration out there. So nili wait until nime deal with my own shit, nikai collect together, then ndo nikaongea. Nikiongea I wanted to let people know hata sisi wenye wanatuona kwa limelight, we still have a life, yani yenye iko na, yani unaweza sikia story ya mtu unadhania tu ukiona msee kwa kamera ni kumaanisha yeye ni cool kid tu hivyo, but pia sisi tuko na mashida zetu behind the camera. Plus wasee ni wengi wame come through, Both girls, boys telling me venye oh family nini nini umeniinspire. I thought I was going through a lot until nikasikia, singewahi dhania watu kama nyinyi mna go through this stuff. So naweza sema nili open up tu juu I wanted to inspire someone. Mwambie hata kama mna go through something, where you just keep God first na we ng'ang'ana, one day itajipa. Na ikijipa pia wao wa open up waambie watu, ndo mwingine anaweza kuwa inspired. And that's why I'm here today. Hadi mimi nataka kuja kusikiza from Oga, nisikize mistake zake. So utapata hadi mimi kuna vitu nitalearn.
Reaching information reaching our desk, eh?
Okay, Young Blood.
Inasemekana you have a new girlfriend.
Anasema niko na mpoa.
Yeah.
Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Unajua msee mwenye ako kwa limelight, you can't have female friends. Ama kama we ni dem, sometimes hawezi kuwa na male friends in peace. Unaona? Sasa kama mimi manze, mi nikifanyanga tu dem, yani video na any girl, wanasemanga na date. Me I'm not dating. Ama wanasema na date nani?
You're not dating. Wanasema you have a new girlfriend, tunangoja introduce online.
Anaitwa aje? Anaitwa aje?
Unless tuambie, we don't know the name.
Anaitwa aje? Anaitwa aje?
Ni rumors too. Ni rumors too.
Hatukumbuki jina.
Anaitwa aje? Ya mi sina dem. Mi bana.
Okay, ukiangalia former girlfriend, aliendelea kuongea mambo mengi hapo hivyo, akasema baadaye, akasema pesa yenye ilikuwa inatumika Mohamed kwenda the new house, yeye ndo alicontribute around 80%. Wewe unasema nini na hizo story?
All I can say is watu wakitaka kuongelea about the past, wacha waongelee. The good thing and the reason I'm happy is because hata mtu akiongea huko nje, haezi ongea aseme ati una get like I can still get that boy if I want, ama like bila mimi huyu haezi fanya kitu. So mi sishindanili, watu wakitaka kuongea waongee, watu wa move on, mi nime move on. Mi hata sijui wanaongea, bado wanaongea bana, mi niko kazi daily hadi sijui.
Yeah, wanaongea sana. Okay, nani kuna swali? Jamal.
Niko na swali hapo hivi, Young Blood, mimi nimekujua for long by the way. So bro, kuna time ilifika watu walikuwa wanasema wewe ulichukua dem kwa best yako. Ukuje kwa dem. So sijui kama ni kweli ama.
Hizo ni story, walikuwa washaachana.
Watu washaachana.
Hey, Young Blood.
Yes.
Like, what do you have to say kwa maybe pale kijana or that youth hapo nje mwenye anajaribu ku struggle to make ends meet, kwa sababu pia you are still young and there's a way you're making it through. So like one word for them.
Unang'ang'ana tu alafu mashida zako pelekea Mungu, we jitume tu yani, usipende handouts, we jitume hadi ukidharauliwa, hadi ukiambiwa nini, we kazana na it can take time. Success inaweza take time. Si lazima hadi upate as in ume make it at such a young age. Hadi kama mimi ingekuwa imejipa sahi, hata ingejipa maybe in 2 years or 3 years or 5 years. You just keep going. Na ukiamka, as long as umeamka, we jua tu kuna purpose. Unaona, we unajua tu Mungu hajakuamsha bure. So we jitume, alafu mashida zako unapelekea God.
One question, one
All right.
Besi.
question. In case, Young Blood, in case tuseme upate chance ya ku revenge on the mistake that you did for dating someone, ni revenge gani unaweza fanya?
Kuachia tu God man. Nilishaachia God.
We move on.
Yeah.
Besi, malizia.
Tukimalizia, umesema you are not dating, so tuambie your ideal type of the girl.
My ideal type of girl, God fearing and younger than me.
Yeah. How old are you now?
Me, 22.
So you need 18 years.
Yeah, 18, 19, 20.
All right.
Yeah.
Thank you so much.
Siko sawa?
Yeah, shukran.
Yeah, thank you so much.